Huyu kijana mfanyabiashara alienda wapi?
This young man, a businessman, where did he go?
Si mlikubaliana kwamba anatakiwa kuoa?
But you agreed that he was supposed to marry you.
Ndio.
Yes.
Sasa mbona unatafuta mwingine?
Now, why looking for another one?
Ni wakati juzi, wiki mbili zilizopita, walikwambia wamemuona.
The past 2 weeks, they saw him.
Sasa wewe unajua unaonekana na hela alikuwa anakupa vizuri, ni mtunzaji mzuri.
You know his sin. And he's a good caretaker. He was giving you money.
Ndio.
Ukuhitaji hela nakupa.
When you need money, he gives you money.
Sasa unataka wasiokuwa na hela wakusumbue.
Now you need those ones with money so that they may disturb you.
Tunamleta huyu aje alipe mahali kwenu.
We are returning this one. So may come to pay dowry at your place.
Kwa nini wanataka kurudi nyumbani? Kwa sababu nimeona wamekaa wanasema wamemuombea, lakini sisi hatujafurahi.
Because I've seen them say, we've prayed for her, but we are not happy.
Nikaolewe. Nikaolewe kijijini.
Utangulie kijijini.
Niende kuolewa kijijini.
Let me go to the village.
Nimeona amekuandalia kijana mmoja. Sasa hapa tunamfanya biashara, baba yake na mfugaji, na mfugafugaji ana ng'ombe naona mbuzi.
I see there is this young man. So we have this businessman. Prophesy, man of God. And you have seen the father is rearing cows and goats.
Wamekwambia huyo kijana huyo?
Have they told you about that young man?
Ndio. Ndio.
Yes.
Sasa hapa tunamfanya biashara na mfugaji.
So we have this businessman. Prophesy, man of God.
Sasa huyo yuko pale nimeona na mchunga ng'ombe na wewe ameweka fimbo yake hapa, anasema huyu binti kwa nini asumrakishe kuja nyumbani?
I see him putting a stick on his shoulder. I say, this lady, why can't she be brought back home?
So nikuruhusu aende nyumbani kwanza.
Should I let you go home first? Yeah.
Ule kijana wa kijijini umempenda bila kumjua.
The one in the village, you've loved him unknowingly.
Huyo unamjua.
But you know this one.
Sasa tunafanyaje?
So what should we do?
Lakini nimeshakwambia cha kufanya. Nimeshakutendea.
May Jesus answer you.
Yesu, nenda ufanikiwe.
Go and prosper.